Katika historia ya wilaya ya Ukerewe, kwa mara ya kwanza wilaya hii imepokea kiasi cha shilingi zaidi ya bilioni 16 kwa ajili ya kutekeleza miradi sita ya maji katika maeneo mbalimbali. Ujenzi wa matanki haya mawili yenye ujazo wa lita 300,000 ni moja ya mkakati wa serikali ya awamu ya sita katika kuwasaidia wakazi wa vijiji vitano vya kata Kagunguli kupata huduma ya maji safi na salama kupitia mradi wa RUWASA.
Na imeeleza kabisa kwa wazi, ukiingia katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inasema swala la kupunguza ule mwendo wa kufuata maji uwe at least sio zaidi ya mita 400 kuwe na eneo la kupatikana maji safi, salama na yanayotosheleza. Maji safi, salama na yanayotosheleza. Maji yanaweza kuwa safi yasiwe salama. Yanaweza kuwa safi na salama lakini hayatoshelezi. Kwa hiyo kamati hii imekuja kujiridhisha kuona haya maelekezo waliotoa kwa serikali yetu, je, yanafanyiwa kazi, yamekamilika au hapana? Tunafahamu kwamba Rais kupitia Wizara ya Maji, na ameweka peke yake tu Wizara ya Maji, tunaweza sisi wanadamu tukafanya option ya vitu vingine. Ndugu mwenyekiti, unaweza ukaamua usinywe soda, ukanywa bia, ukanywa juice na kadhalika, lakini huwezi kufanya option ya matumizi ya maji. Yaani maji kama yalivyo lazima yatumike kama yalivyo tu kwenye mwili wa binadamu.
Mradi huu umetekelezwa na mkandarasi aitwaye Otonde Construction and General Supply Limited wa jijini Mwanza na kusimamiwa na RUWASA. Gharama za mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Siasa Wilaya, mradi huu umetekelezwa kupitia fedha za P4R kwa maana lipa kwa matokeo kwa gharama ya shilingi bilioni 2.3. Hadi sasa kiasi kilicholipwa ni shilingi bilioni 1.9 na kiasi kilichobaki ni milioni 445.3. Kazi zilizopangwa kutekelezwa na hatua iliyofikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Siasa Wilaya, kazi zilizopangwa kutekelezwa katika mradi huu ni ujenzi wa matenki mawili yenye ujazo wa mita cubic 150 kwa kila moja juu ya mnara wa mita 6 na ujenzi huo umekamilika kama tunavyoyaona hapa. Uchimbaji wa mtaro, ulazaji wa bomba na kufukia mtaro, jumla ya kilomita 38 na zote zimekamilika katika vijiji vitano ambavyo tumevitaja hapo juu. Lakini pia kuwa na ujenzi wa vituo 25 na vyote vimekamilika. Mpaka sasa mradi unafanya kazi na unatoa huduma kwa jamii kama ilivyokusudiwa kwa vijiji tajwa hapo awali.
Kutupa mradi wa maji. Maji tunapata vizuri, tunachota bila shida. Sasa hivi tumeanza na kunenepa kwa ajili ya kupunguza mawazo ya maji.
Sasa tuambie hali ilivyokuwa huko zamani kabla ya maji haya kupatikana.
Yaani zamani tulikuwa tunatoka hapa usiku, ukitoka hapa kama muda huu, tunaenda huko, tunashinda huko, tunalala huko. Wakati mwingine wengine na ndoa nyingi zilivunjika kwa ajili ya maji. Lakini sasa ndoa zimerudi.
Na kazi inaendelea.
Yaani tunaona kazi ni nzuri tu, hatuna shida sasa hivi. Tuendelee kupata maji. Ninamshukuru Mama Samia, Rais, kutuletea mawazo ya kutupunguzia shida za maji.
Sawa. Ninyi mnakaa hapa jirani, mnahakikisha vipi kwamba huu mradi mnaulinda wasije wakatokea watu wakafungua koki za maji wakachukua vyuma wakaenda kuuza?
Hamna.
Hebu tuambie sasa.
Yaani mimi kama mimi niko hapo kabisa nyuma. Na mimi ni mlinzi kama mlinzi wa pili. Yaani kwa kumuona mtu anatuibia kitu chetu kinachotupa faida, haiwezekani, naweza nikapiga na yowe.
Kwa majina naitwa Anthony Focus Bili. Mimi ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji cha Kagunguli. Awali ya yote ni shukuru kamati ya siasa kwa ziara hii ya kuja kuangalia shughuli njema hii ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tulikuwa na shida ya maji kubwa kwenye kijiji changu hiki, lakini sasa hivi tumepata nafuu sana na wananchi wanafurahi sana mradi huu wa maji. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Rais aendelee kufanya kazi hii Kwenye maeneo mengine ambayo yalikuwa na shida kama sisi.
Leo tunakamilisha kwenye mradi huu wa maji, na niendelee pia kumpongeza Mheshimiwa Rais. Wilaya ya Ukerewe peke yake katika kipindi hiki tumepokea zaidi ya bilioni 16. Bilioni 16 sio fedha kidogo, ni fedha nyingi sana kwa ajili ya mradi wa maji, sekta moja tu, sekta ya maji. Kwa hivyo tuna kila sababu pia kumpongeza Mheshimiwa Rais, na niwahakikishie wananchi wa wilaya hii ya Ukerewe, maeneo mengi sana yatanufaika na miradi hii ya maji. Kwenye hizi bilioni 16 zinatekeleza miradi 6 ya maji, miradi mikubwa. Kule Ukara kuna mradi wa maji unatekelezwa. Hapa Kagunguli kwenyewe mradi huu unaitwa Bukindo Kagunguli, bilioni 2.3 zimetolewa kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Kuna miradi ya Bukondo Selema.
Kwa kweli, kwa dhati ya moyo wangu naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais, nikiwa kama mwanamke lakini nikiwa kiongozi wa wanawake wilaya ya Ukerewe. Baada ya kuleta miradi hii ya maji, imepunguza adha kubwa kwa kina mama, imemtua mwanamke ndoo kichwani. Sasa leo tunaona kina mama na wao wanaweka mipango yao inaenda vizuri kuliko kipindi cha nyuma walichokuwa wakikaa kisimani kusubiri maji kwa masaa 10, masaa 8, masaa 6. Leo hii mwanamke anapata maji nyumbani kwake na anatoa huduma kwa familia yake. Pongezi nyingi zimwendee sana Mheshimiwa Rais. Lakini la pili ni washukuru sana viongozi wote wa chama na serikali kwa jinsi tunavyoendelea kuwa pamoja kusimamia miradi hii. Lakini la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpongeze meneja wa RUWASA mdogo wangu Injinia Zubeda. Miradi yote aliyokabidhiwa mwanamke mwenzetu Zubeda ya maji, ukiangalia pale Bukindo, ukiangalia hapa Kagunguli, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakika Zubeda anahitaji maua yake, tumpashie Injinia Zubeda na wasaidizi wake wote. Amekuwa mstari wa mbele, hakutuangusha wanawake. Na ukiangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, 90% miradi anayopewa mwanamke katika wilaya ya Ukerewe imekuwa miradi ya mfano kuliko ile anayoiongoza mwanaume.
Jambo la kwanza, watumiaji wa maji wa vijiji vitano. Rai yangu kupitia kwa mwenyekiti wa kijiji, tuwahamasishe wananchi wetu waweze kutumia maji kwa umakini, lakini kutumia maji wakilipa zile ankara ambazo wanatakiwa walipe. Tusipolipa ankara za maji au bili za maji kwa wakati, tunawapa ugumu sana au ndugu zetu wa RUWASA kuweza kununua umeme, na siku hizi hivi vyanzo vimefungiwa mita ya luku. Kwa hiyo hawa wenzetu ambao wanaitwa Sibioso ambao ni watoa huduma ngazi ya jamii, wanaporatibu miradi hii ya maji lazima wawe na uwezo wa kununua umeme wa ruku, kuvuta maji kwenye pampu yaingie kwenye mtandao wa kuwafikia wananchi maji.
Kutoka hapa katika kijiji cha Kagunguli, wilaya ya Ukerewe, mahali ambako mradi wa ujenzi wa miundombinu ya maji ya matanki mawili yenye ujazo wa lita 300,000, naitwa Mabere Makubi, Tanzania Habari.